A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu ta'ala bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, nachukua nafasi hii kuwahusia kumcha Mwenyezi Mungu, na kama ninavyohusia nafsi yangu mimi mwenyewe, kwa sababu tabia au desturi ya Mwenyezi Mungu kuwataka waja wake duniani wamche yeye Mungu, wamwabudu yeye Mungu, wamfanyie mema yeye Mungu, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kuwalipa. Na wakilipwa wanadamu hawa, faida inakuwa kwao, wala sio faida kwake Mwenyezi Mungu pekee. Ndugu zangu, ni mara nyingine tena tumekutana leo katika mhadhara huu katika misingi ile ile ya kusaidiana wa Waislamu, kuonesha Uislamu wetu, neema tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu ya kusambaza Uislamu wetu na nini Uislamu unataka na nini wanadamu watafaidika wakiufuata Uislamu. Leo nimekuja na nukta moja muhimu ambayo ni ya kijamii zaidi. Jamii ya wanadamu duniani siku zote huwa inatafuta proof, kutaka kujua Uislamu ni dini gani, na Uislamu una nguvu gani, na Uislamu ni msafi kwa kiasi gani, na Uislamu ndio nini. Mara nyingi watu huwa wanatafuta hicho kitu, lakini sehemu kubwa ya watu hawa huwa hawaangalii madhara ya mtu asipokuwa Muislamu inakuwa ni nini, lakini wanatafuta Uislamu unamsaidia nini mtu, au Uislamu ni kitu gani ambacho wao watanufaika nacho na wao kitawasaidia. Kusema kweli, Uislamu wetu tumepewa dhamana. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa faida zake za kidunia. Leo tutazungumza faida moja tu ya kiakili ambayo mwanadamu kwa kutumia akili yake anaweza akajua Uislamu unamsaidia kiasi gani kuweza kuishi maisha mazuri. Hata kama mtu ataamua asiwe Muislamu, lakini kama ataamua aufuate Uislamu na mafundisho yake, akaishi na wanadamu wenzake na jamii kwa kufuata kanuni za Uislamu, faida zake ataziona, maisha yake yatakuwa mazuri, mwelekeo wake wa maisha utakuwa mzuri, mafundisho yake kwa watu yatakuwa mazuri, mafundisho ya vitendo na maneno yake yatakuwa mazuri. Ndugu zangu, tumekabiliwa na tatizo kubwa sana katika kuutangaza Uislamu. Watu wengi wamekuwa na hoji usahihi wa Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu watu wote duniani wanakubali dini iliyokuwa sawasawa mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Lakini leo Waislamu wenyewe tumekuwa mstari wa mbele kuidogosha dini yetu, kuidhalilisha dini yetu, kuipunguzia hadhi dini yetu kwa matendo tu ya kawaida ambayo mwanadamu akiyatenda huwa anatafsirika haraka na watu. Ndugu zangu Waislamu, tunatafsirika na watu kwa sura tofauti sana. Pale tunaposifiwa au kujisifia sisi wenyewe kwamba dini yetu ni dini ya sawasawa, dini yetu ni dini kubwa, dini ya Mwenyezi Mungu, dini yetu ni dini ambayo inafundisha na inaelimisha na inatawala dunia. Watu wakituangalia wanatuona kama sio wa kweli. Mifano ya kiakili hii mimi nasema situmie sana aya nyingi wala hadithi nyingi, lakini mifano ya kiakili inatupeleka kwenye mambo makuu matatu. Mambo makuu matatu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ametuelekeza na ametupa kama kinga yetu ya maisha yetu kwa usahihi wake. Ndugu zangu, kuna moja linajitokeza ambalo si zuri katika jamii ya Waislamu, na sijui Waislamu tunafeli wapi. Anatokea mtu anaitwa Josephat au anaitwa George au anaitwa Margaret, vyovyote atakavyoitwa kwa jina la Kikristo, anakwambia wewe Muislamu, bwana, mimi nimekuja nataka kuwa Muislamu. Uislamu una gharama gani za kuingia Na una masharti gani ya mtu awe Muislamu? Kinachotokea hapo sasa, Muislamu anakuwa hajitambui kuweza kumkurubisha ndugu yake katika Uislamu au kumsogeza katika Uislamu haraka iwezekanavyo, kwa sababu tayari yule mtu kashakuja kutaka kuwa Muislamu. Uislamu ni dini nzuri, dini ya maana, dini ambayo haina shari, ni dini ambayo inamwelekeza mtu katika usahihi wa maisha yake. Hivyo basi, Muislamu anatakiwa ampokee mtu asiyekuwa Muislamu haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa taratibu ambazo Mtume ameziagiza. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika mambo muhimu ya dunia, mambo matatu ni mambo ya kuyafanyia haraka sana. Mojawapo ni hilo ambalo nimelisema hapa. Mtu kama Josephat au George au Anna anakuja anasema nataka kuwa Muislamu. Muislamu unakuwa na mashaka ya kumuingiza yule mtu katika Uislamu wako, wakati wewe wito wako kila siku kuweni Waislamu, kuweni Waislamu. Unapata mashaka wapi? Mtume anakuambia mambo matatu muhimu kwa wanadamu haswa Waislamu, ni mojawapo ni hilo. Mtu anataka kuwa Muislamu, haraka sana mkaribishe katika Uislamu aingie. Na njia ya kumkaribisha Muislamu, mtu asiyekuwa Muislamu katika Uislamu ni kumsilimisha haraka. Alafu kama kuna mengine ambayo yanakutia shaka yatafuata baadaye, lakini kwanza msilimishe mtu, kwa sababu Mungu anawaita watu katika Uislamu na wewe umekuwa kwa niaba ya Mungu unawashawishi watu na kuwaita katika Uislamu. Basi mtu kishakuja haraka sana muingize katika Uislamu. Jambo la pili ambalo Mtume akatuambia lifanyike haraka sana likitokea ni mtu kufa. Mtu akishakufa haraka sana, mafundisho ya Uislamu yanatuambia mtu huyu azikwe haraka iwezekanavyo. Azikwe muda tu baada ya kufanyiwa mambo manne makuu. Mambo hayo manne ni yepi? La kwanza, mtu akoshwe. Akishakufa mtu anakufa vibaya, anakufa mchafu, anakufa na uchafu wake, anakufa na mambo chungu mzima mwilini mwake. Sasa ili apate stara ya kisheria ya Kiislamu, kwanza anakoshwa vizuri kwa maji yaliyokuwa safi na sabuni na kwa utaratibu uliopangwa katika sheria za Kiislamu jinsi ya kumkosha mtu. Pili, jambo la pili kwa Muislamu huyu aliyekufa anavishwa sanda, yani kama vile mtu umetoka kuoga bafuni, ukirudi chumbani unavaa nguo. Basi na huyu mvisheni nguo Muislamu mwenzenu aliyekufa, mvisheni nguo ili afanye safari yake anakokwenda. Jambo linalofuatia baada ya hapo, mtu akishavaa nguo, bila shaka kama yuko safarini anakwenda, huwa mtu anaomba Mungu kwa ajili ya safari yake iende vizuri. Basi mtu kama huyu ambaye ameshakufa anafanyiwa hicho kitu, akishakoshwa, akishavishwa sanda, tayari anaswaliwa. Kwa nini anaswaliwa? Kwa sababu yeye ameshakufa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibn adama inqata amaluhu, mwanadamu akishakufa mambo yake yote yanakuwa yamekatika. Yote yamekatika kuanzia kutendewa na kufikia yeye mwenyewe kutenda. Hawezi kutenda chochote, na yale anayotendewa pia atendewe mambo ambayo yatakuwa ni munasabu na hali yake ya ufu. Asitendewe mambo ambayo hayatamsaidia chochote baada ya kufa. Kwa hiyo basi hata kuswali yeye hawezi, isipokuwa ndugu zake wanachukua nafasi ya kumswalia. Na huu ni wajibu wa Waislamu kumswalia. Waislamu wasipomswalia mtu huyu watawajibika mbele ya sheria ya Kiislamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watawajibika vipi? Watapata adhabu na mateso ya yule aliyekosa kuswaliwa, watavishwa wao, watabebeshwa wao. Na hiyo ni kwa Waislamu wote duniani. Dharura itakayokuja ni pale kwenye maswali na majibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi sikumswalia fulani kwa sababu nilikuwa naye mbali labda, lakini kwa wale waliokuwa karibu na yule ndugu yao, mji mmoja kama hivi, mji wetu wa Iringa hivi pamoja, mtu amekufa amezikwa bila kuswaliwa, majukumu yanakwenda kwa Waislamu wote. Huo ndio utaratibu na ndio sheria na ndio fatwa kuu ya Kiislamu kwamba Waislamu wasipomswalia ndugu yao, majukumu aliyobeba yule mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu yatarudi kwa wale watu ambao hawakumswalia. Sasa ni jambo gani jema, kuacha kumswalia au kumswalia ndugu yenu? Na utaratibu wa kumswalia, kanuni ya kumswalia, sheria ya kumswalia ndugu yenu ni pale tu atakaposwaliwa hata na mtu mmoja. Kwa sababu hii huduma hii ya kwanza kumkosha, kumvisha sanda, kumswalia mpaka kwenda kumzika, hii imewekwa katika vifungu vya wajibu. Wajibu wenyewe lakini ni wajibu wa kutoshelezana. Kisheria unaitwa fardhul kifaya, wajibu wa kutoshelezana. Kwa hiyo basi ikitokea hata mtu mmoja tu kwa niaba ya Waislamu wote wa mji mzima akaamua kumswalia yule ndugu yake, akawatoa kwenye majanga wale Waislamu wengine, basi dhambi ile kwa wale Waislamu wengine inaondoka kwa sababu ndugu yao amewaokoa. Hili ni fungu la tatu. Fungu la mwisho lililobakia Muislamu huyu aliyekoshwa akavishwa sanda na akaswaliwa, anakwenda sasa kuzikwa. Hapa nyuma kidogo niseme kitu. Inapendezesha katika sheria ya Kiislamu, mtu akiondoka duniani, akikoshwa, akivishwa sanda, basi kwenye kuswaliwa upigwe wito wa watu wengi waje kwa wingi kuja kumwombea ndugu yao kwa swala ile, kwa sababu Mtume akasema mtu akiswaliwa na watu wengi inakuwa nafasi nzuri sana kwa Mwenyezi Mungu kupokea toba za wale watu kwa ajili ya kumsamehe yule ndugu yao. Kwa hiyo basi watu wakimswalia wengi, sio kwa sababu nimesema akiswalia mtu mmoja inatosha, basi watu waone kwamba ndio utaratibu huo. Hapana, utaratibu mzuri unaopendeza mbele ya sheria ya Mtume ni kuswaliwa na watu wengi kadri itakavyowezekana, isipokuwa inapotokea dharura na tatizo kubwa kwamba mtu huyu hakupata watu wa kumswalia, basi ajitokeze Muislamu hata mmoja amswalie ndugu yao, kutengua hii kadhia ya kutokuswaliwa isionekane. Kinachofuatia hapo ni kwenda kumzika ndugu yule. Anakwenda kuzikwa na Waislamu, wanamsindikiza jeneza lake mpaka makaburini kule. Kwenye kumzika kule, ndugu yao akishazikwa huwa habari imekwisha. Ndio tukasema idha mata ibn adama, kwa hadithi ya Mtume, inqata amaluhu, mambo yake yote yanakuwa yamekatika, ila min thalath, isipokuwa mambo matatu yatabakia kuwa bado yanaloteti, yanaendelea wakati yuko kaburini kwake na mpaka siku ya Kiyama. Hayo sio somo letu, tutakuja kuelezea baadaye, lakini nilichokuwa nataka nieleze hapa ni hili jukumu la watu kumswalia ndugu yao ili dhima ile ipate kuondoka. Lakini kwenye swala la kumkosha, kumvisha sanda na kumswalia kwenda kumzika, Mtume swalla salam akasema ni katika mambo muhimu yanayotakiwa kufanyiwa haraka. Mtu azikwe haraka pale baada ya kuwa amekufa tu, hakuna kinachongoja tena. Kwa hadithi niliyosema mwanzo ya Mtume kwamba mwanadamu akishakufa mambo yake yote yamekatika, kinangojwa kitu gani? Kumzika. Tunangoja sana kumzika ndugu yetu, mara nyingi inaonyesha ndio tabia yetu, na hili lazima likemewe. Ndugu zangu mnaonisikiliza, na nyinyi mwende mkawakemea wengine huko. Tunamkosea Mtume, tunamvunjia adabu Mtume, tunavunja maamrisho ya Kiislamu na tunakosea taratibu na tamaduni za Kiislamu ambazo watu walipaswa kutusifia Waislamu kwamba Waislamu hawa wanafuata sheria na kanuni za Mwenyezi Mungu, wako vizuri kuliko sisi. Tunaharibu hapo sisi. Kwa hiyo tukichelewa kumzika ndugu yetu tunaharibu, tunakwenda kinyume na utaratibu wa Mtume na tunamvunjia heshima pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamtaka mja wake, kamtoa duniani, kakuacheni nyinyi. Kwa nini mnachelewesha kumzika? Mnashindana na Mungu. Mungu kamtoa roho yake, kamuondoa, kamuua, ninyi mnabaki mnamweka tu nyumbani, halafu hamumfanyii kazi yoyote. Na wakati mwingine, ndugu zangu, madhara makubwa yaliyokuwa yanaonekana waziwazi, yule mtu bado mnamweka katika njia mbaya na udhalili mkubwa. Mnamlaza kwenye kitanda cha kamba, mnampeleka kwenye chumba cha upenuni akakae kule, maana hafai kukaa na nyinyi mlio hai. Nyinyi mko hai, mnaambizana, mnasemezana, mnakula, mnakunywa, mnaishi, mnaongea, mnacheka. Mwenzenu haongei, hacheki, afanye nini? Wakazi gani yule? Basi mnamweka kwenye kachumba kale ka upenuni. Sasa mnamweka wa nini? Akishakuwa amekufa ndugu yenu, kasha kufa tayari, mmehakikisha kasha kufa na mambo muhimu yamefanywa, mambo manne yale. Hilo la nne la mwisho la kwenda kumzika liende haraka kwa mujibu wa utaratibu wa kufuatanisha. Akoshwe hapo hapo, avishwe sanda hapo hapo, aswaliwe na hapo hapo aende akazikwe. Kuna mambo yanatokeza sisi Waislamu tunayafanya ambayo sio ya Kiislamu. Wakati mwingine mtu anakoshwa, anakufa, anakoshwa Dar es Salaam kwa mfano, anavishwa sanda Dar es Salaam, anaswaliwa Dar es Salaam, anasafirishwa masaa 24 au masaa 12, analetwa hapa Iringa, tena watu wanaingia kwenye jukumu la kumswalia, halafu ndio wanakwenda kumzika. Ili gepu la kutoka kumvisha sanda na kumswalia na kumzika linakuwa refu la masaa yote haya. Ndipo hapo tunapokosea sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu inasema vitu kama hivi vinakwenda kwa muwalat. Katika sheria za Kiislamu za kifiqh, hili jambo linakwenda kwa muwalat. Muwalat maana yake kufuatanisha. Mtu akishavishwa sanda, baada ya akishakoshwa, akishavishwa sanda, akiswaliwa, basi akazikwe. Lakini kuna vitu vinangojesha ngojesha hapa. Wakati mwingine anaacha kukoshwa, anasafirishwa bila kukoshwa masaa mengi, anachafuka, anazidi kuharibika baada ya umauti wake. Akifika anakofika anakoshwa kwa tabu, kwa misukosuko mingi. Mnapata shida watu, mnachukua gharama nyingi za kuweza kuhifadhi uchafu wake usiwaharibie mazingira yenu, kwa sababu kisha kufa tayari. Kilichokufanyeni mkamchelewesha kumzika ni kitu gani, ndugu zangu? Wito wangu uko hapo kwamba tuwaishe kuwazika maiti wetu, tunavunja heshima ya Uislamu wetu. Kile kilichokuwa kinawavuta wasiokuwa Waislamu kwenye Uislamu wetu sisi, kimojawapo ni hiki, tunakiharibu sisi.
Tunahama kwenye nafasi yetu, tunahamia kwenye nafasi za watu wengine. Tutakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, maanake Mwenyezi Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Neema ya Mola wako unapoipata isimulie kwa watu. Tunasimulia nini sasa? Tunasimulia kuweka maiti majumbani? Tunasimulia kuwachelewesha maiti kuwazika? Tunasimulia nini? Kuwasafirisha maiti kwa masafa marefu? Haifai. Kuna yule mtoto wa Adam alayhi salam, Habil, katika historia alimuua ndugu yake Qabil. Tazama, Habil hakuchukua maiti ya ndugu yake kumpeleka nyumbani kwenda kumzika. Alihangaika naye kwa sababu alikuwa hajui utaratibu namna gani afanye. Lakini Mwenyezi Mungu akampelekea kunguru ambao walipigana mbele yake, mmoja kafa katika wale kunguru. Yule kunguru aliyekuwa hai akachimba shimo akamfukia ndugu yake, na Habil naye akajifunza pale. Kwa hiyo alimchukua ndugu yake akamzika kule kule polini alikokuwa amemuulia. Taarifa zikarudi nyumbani kwamba ndugu yangu amekufa, tulikuwa tunapigana, nimemuua, bahati nzuri nimemzika. Kilichofuatia, mzee Adam na familia yake iliyobakia nyumbani walikwenda kuangalia kule alikomzika ndugu yake ni wapi. Mfano mzuri kabisa. Na sisi tunazika ndugu zetu makaburini. Kwa mfano hapa kwetu ni Makanyagio au Mlolo pale. Ibakie hiyo kwamba aliyekuwa amechelewa kumshuhudia ndugu yake aliyekufa, hajamshuhudia kwenye kumkosha, hajampisha sanda, hajamswalia, hajamzika, apelekwe akaone kaburi, na akishafika kule kaburini atamwombea dua, itakwisha, itatosha. Lakini sio kuchelewesha kumzika kwa sababu fulani hajamuona ndugu yake. Tunakwenda kinyume na utaratibu wa Kiislamu. Hili ni la pili. Baada ya lile la kusilimu, mtu anataka kusilimu, unachelewesha kumsilimisha. Hili la pili ambalo Mtume akasema haya mambo yafanyiwe haraka sana, tunarudisha nyuma Uislamu. Uislamu una hatua kubwa sana sasa hivi. Una karne 14 toka Uislamu wa Mtume Muhammad umeanza alipohama Maka kwenda Madina na kupata mafanikio ya maswahaba wakamuunga mkono juu ya Uislamu wake, na wao wakasilimu wakawa wengi Waislamu. Tokea pale mpaka leo miaka inayohesabiwa ni miaka 1400, ni miaka 1445. Karne sawa sawa na karne 14. Ndugu zangu, urefu wa karne hizi ulitegemewa kabisa uendane na upana wa elimu ya Kiislamu kuenea duniani. Tunaenezaje elimu ya Uislamu duniani watu wapate kuipata kwa mtindo huu tunaofanya? Mtu anakuja anataka kusilimu, unasema ngoja nikupeleke kwa shekhe akakusilimishe shekhe. Wakati kumsilimisha mtu ni kumtamkisha shahada kwa Kiswahili, si lazima shahada umtamkishe kwa Kiarabu. Fulani bin fulani, naam, sema haya yafuatayo. Anakufuatisha, unasema mimi fulani bin fulani nashuhudia ya kwamba hapana mola wa kumwabudu kwa haki ndani ya moyo wangu isipokuwa Mwenyezi Mungu Allah peke yake, na ninashuhudia ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ametumwa na Mwenyezi Mungu kuwaongoza viumbe na kuwakamilishia maisha yao na marejeo yao. Ameshasilimu mtu huyo, mpaka umbebe umpeleke kwa shekhe akasilimu na nini hivi, akifia njiani na yeye alishasema kwamba anataka kusilimu, inakuwaje? Madhambi yake yote utabeba wewe ambaye umechelewesha kumsilimisha. Tunarudi nyuma kama Waislamu, wakati Uislamu umekwenda mbele kwenye karne ya 14 sasa. Jambo la mwisho, na hili ndio jambo kubwa na ni msiba mkubwa kwa Waislamu ambao nimeona ndugu zangu niwakumbushe na mimi nikumbushe nafsi yangu. Jambo ambalo sasa alisema Mtume, jambo la ndoa. Kijana akitaka kuoa haraka sana muozeshe wewe baba, na binti akitaka kuolewa haraka sana muozeshe. Kinachoangaliwa ni kitu kimoja tu, huyu kijana ni Muislamu? Ndiyo. Je, ana tabia njema? Ndiyo. Basi harakishwe, aozeshwe haraka. Lakini yanayofuatia baada ya hapo, kinyume na Uislamu ulivyotuagiza, makubwa makubwa, na ni msiba kwetu sisi Waislamu. Na haya yanarudisha nyuma Uislamu. Watu wengine wasiokuwa Waislamu walikuwa wana hamu, wana tamaa, kwa sababu wanasikia kwenye vyombo vya habari, kwenye maredio mbalimbali na TV kwamba inna dina indallahi alislam, hakika ya dini ya sawa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kule kwingine Mwenyezi Mungu anasema waman yabtaghi ghaira alislam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, kwamba atakayefuata kisichokuwa Uislamu kwamba ndio dini yake, huyo amepata hasara kubwa duniani na akhera atapata adhabu. Hakubaliki kwenye dini yake isiyokuwa ya Uislamu. Leo hii anakuja kukuona wewe Muislamu, mtu anataka kuja kuoa kwako, unamrudisha mtu aliyekuja kusema kwamba baba, napenda nije nijiunge na wewe babangu kwenye familia yako, nimuoe binti yako bi fulani. Unamrudisha, unamwambia wewe mtoto huna adabu, rudi kwenu kajifunze namna ya kuja kuposa. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam aliharakisha sana mambo kama haya. Ndugu zangu, tunapoteza muda wetu, tunapoteza Uislamu wetu, tunapoteza heshima yetu, na vile vile tunapoteza msimamo ulioachwa na salafi salihina, Mtume sallallahu na maswahaba na matabiina wote waliokuja huko na mashekhe wetu na maulama wetu wote waliotufundisha wakatuandikia na vitabu.
Vitabu vyote vinasema jambo la ndoa liharakishwe haraka. Utamsikia mtu anakwambia, wewe binti, huyo kijana ulimwambia alete posa hapa kwangu, asipokuja katika utaratibu wa mila na desturi zetu sitompokea. Wakati kuna mila nyepesi kabisa ya Uislamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika ibada zetu za Kiislamu, anasema yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi katika dini ya Mwenyezi Mungu kuitangaza na kuipitia, ili watu wengine wasiokuwa Waislamu waione dini hii kwamba ni nyepesi, waweze kuingia na kuifuata. Wala tuasiru, wala msifanye uzito, wala msifanye ugumu katika hii dini ya Kiislamu. Ndugu zangu, mimi nimeamua niongee nanyi ndugu zangu kwa kutumia akili zetu zaidi, kwamba kiakili tu haya mambo hayaingia akilini. Kama Muislamu tayari umeshakuwa Muislamu, halafu unayarudisha nyuma kiasi hiki. Posa zetu zina mapungufu makubwa sana. Kuna posa, mimi ni shahidi, nimeshakuwa mshenga mara nyingi katika posa nyingi. Kuna posa mimi nimepeleka pahala, sikujua ndani ya barua kumeandikwa nini au kumetiwa nini. Mimi ni mjumbe, na Waswahili wanasema mjumbe hauawi. Nimefika nyumba ya mtu, napeleka posa, imefungulia barua mbele yangu, mimi niko pale, naambiwa bwana, hii sio posa, rudisha. Kuja kuiangalia, kuisoma, ni posa kabisa. Heshima zimetumika zote, maneno mazuri yametumika, katajwa Mwenyezi Mungu mule na Mtume, na mposa binti yako bi fulani aje kuwa mke wangu, tuukuze umma wa Kiislamu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naambiwa hii posa sio posa. Nikahoji kwa wale wazazi pale, jamani, kilichosababisha hii posa ipungue hadhi na thamani ya uposa ni kitu gani? Nasema mbona posa hii haina pesa ndani? Kwa akili tu ya kawaida ya kibinadamu, jamani, posa ni ile pesa iliyotiwa mle ndani, au posa ni ile takwa la yule mtu anayetaka kuoa, au posa ni ile heshima iliyotumika kupeleka barua kwa mzazi? Mbona tunabadilisha mambo? Tufanye wepesi wazazi kwa ajili ya watoto zetu. Kijana akisema nataka kuoa, ujue usipomharakisha kumwozesha, ujue atafanya zinaa. Utakuwa unaleta taifa baya la Uislamu uliochafuka. Binti akisema baba nataka kuolewa, haraka sana muozeshe. Muozeshe haraka sana kwa kutumia vigezo. Vigezo vipo, tutakuja kuvitaja katika masomo mengine yajayo. Lakini kikubwa kwa mtoto wa kiume akiwa ni Muislamu alafu ana tabia njema. Tabia njema nyote mnazijua. Tabia mbaya ndio kinyume cha tabia njema. Kijana unamuona mitaani, havai vizuri, matatizo, anavuta sigara ovyo mitaani, barabarani, hana heshima kwa watu na nini ghasia. Hizi ni tabia njema zake wazi wazi. Hivi utakubali kumwezesha binti yako kwa kijana wa namna hii? Lakini unamkuta kijana mtulivu, mtiifu, ana heshima yake, anapita, anaheshimu watu, anaamkia watu. Wakati mwingine pengine tuseme hata anaingia msikitini kuswali. Japo kweli kuna baadhi yao wengine huwa wanaingia msikitini lakini wanakuwa hawana tabia nzuri. Lakini utajuaje kwamba huyu kijana ni mzuri na utajuaje kijana huyu ni mbaya? Ingekuwa ndoa hazipo kama ni hivyo. Lakini uzuri wa kijana ni yale mambo ya juu, mambo ya dhahiri ambayo yanaonekana. Kijana anavaa vizuri, anajiheshimu, ana tabia njema mitaani, anaheshimu wakubwa akiwaona, wadogo wenzake pia anatangamana nao vizuri. Basi inatosha, huyu ni kijana mzuri, mwozeshe, kwa sababu mambo mengine huwa yanakuja baada ya ndoa. Kuna jambo la kuliangalia kidogo hapo, pamoja na kwamba tumehimiza, tumetoa wito kwamba watu wafanye haraka kuwaozesha watoto zao na watu wafanye haraka kuwapokea wanaokuja kuwaposea watoto zao, lakini wale waposaji wenyewe pia tujiangalie, tusivunje heshima ya Uislamu. Uislamu haumruhusu mtu kuwa huru mpaka uhuru usiokuwa na adabu. Uislamu unafundisha uhuru wa mtu lakini uwe na adabu, uhuru wa mtu uwe na sheria, uhuru wa mtu uwe na kanuni. Unapoingia kwenye swala la kuposa, posa haimo. Uposaji, posa haimo katika mambo makuu ya ndoa. Mambo makuu ya ndoa, ndugu zanguni, ni mambo matano. Apatikane muoaji, awepo muolewaji, yalipwe mahari yake, apatikane walii wa ndoa ile, baba au kaka au baba mkubwa au baba mdogo au babu. Halafu la mwisho wapatikane mashahidi watakaoshuhudia ndoa. Yule mtu anakuwa tayari ameshakuwa mke wako kwa mambo haya matano. Hili la nyuma la uposaji, watu wengi wamelichukulia kiurahisi rahisi kama ndio tiketi ya kuvunja heshima za mabinti wasichana wa Kiislamu, kwamba nikishamposa binti, nikishapeleka barua ya posa, ule muda wa angalizo wa kusubiri kumuoa, basi yule tayari ameshakuwa mkeo. La hasha wakala, sheria hairuhusu, kwa sababu mambo matano haya hayajatimia kwako. Umetumia jambo la kuposa ambalo liko nje ya mambo matano haya. Hii huku kuposa Sio tiketi ya kuruhusiwa wewe kubashiriana naye mwanamke yule katika misingi ya kisheria. Hapana. Watu wengi na baadhi ya wazazi maskini ya Mungu, Mungu atunusuru, atuepushe na shari hii. Akija kijana aliyekwisha kuleta barua ndani ya nyumba, uchumba unasubiri miaka 2, mwaka mmoja, akija anaitwa fulani, binti fulani, mwenzako amekuja. Yule sio mwenzake. Bado mahusiano yao yataingia kwenye zina, na Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Na hii kuwa mchumba na mchumba wake wanakurubiana, wanakuwa pamoja, wanapeana zawadi, wanafanya nini? Kutoa zawadi si mbaya. Kama unapeleka zawadi kwa baba, jamani, zawadi ya mchumba wangu, unasaidia jamii. Unapeleka sabuni za kufulia mchumba wako, unaonesha ukaribu wako kwamba ukija kuoa utakuwa mtu mzuri kwa mtoto wako. Lakini ukaribu wako wewe na yule binti kwa nafsi zenu, kwa sababu umeshamposa, na baba kulinyamazia hilo, mama kulinyamazia hilo, na chai zinapikwa nyumbani pale, baba mkwe karibu, baba hajakuwa baba mkwe huyu. Ile khitabu ya kuposa ni utangulizi, lakini inakuja dibaji yenyewe ambayo ni masharti ya ndoa. Halafu inakuja sasa somo lenyewe ambayo ni ndoa, na ndoa ina nguzo mbili tu. Nguzo ya kwanza muoaji mume, na nguzo ya pili muolewaji. Kuna wasemaji wengine wanasema al-arusu arusain wal janun alfain, maharusi ni wawili tu, ndio nguzo za ndoa hizo, lakini wenda wazimu wa maharusi wale ni 2000. Kuna fujo mitaani zinafanyika nini, ghasia, wanafurahia watu wengine ambao sio waliooana, wenye ndoa yao wako ndani wamekaa, wana majonzi kwamba ndoa yetu itakwenda kwendaje. Unaona? Lakini sasa sisi tunarahisisha mambo kiasi kwamba wale hata wakioana hawana fikra tena. Ndio maisha yao yanaanzia pale walipotokea kwenye uchumba ambao ulikuwa huru. Wazazi mnaondoka, mnasimama, kaja mchumba wake. Zina hiyo ni zina. Wala takaribu zina. Mungu amekataza msikaribie zina. Na mwenye kuzini adhabu yake inajulikana. Sasa hawa mnawazinisha kwanza, alafu baadaye mnakuja kuwawezesha. Ndoa gani za namna hii? Ndio madhara katika ndoa yanatokea. Anasema ndoa ndoano, sio ndoa ndoano. Ndoa ni faraja, lakini inakuwa ndoano kama ndoa zenyewe zinakuja katika mtindo. Kwa hiyo hala hala, wazazi wenzangu, tafadhalini sana, tusiwaruhusu wachumba walioposana, mchumba mwanamume na mchumba mwanamke, kukaa faragha wao wawili peke yao. Wakikaa wawili peke yao, apelekwe mtu wa tatu pale, na yanayoongewa yawe maongezi ya kawaida ya kijamii, kujenga jamii, lakini yasiwe maongezi ya mapenzi, kwa sababu bado hawajakuwa mke na mume. Mwenyezi Mungu huwa anajalia ndoa zao watu zinakuwa za kheri, wanaishi vizuri, kila mmoja anasoma kwa tabia kwa mwenzake, basi wanakuwa wazuri, wanajenga taifa la Kiislamu lililokuwa bora. Ndugu zanguni, haya machache nilipenda yafike kwa sababu watu wanapenda sana kutoa hoja zao binafsi, na mimi natoa hoja yangu binafsi. Sikutaka kuingia sana kwenye sheria, kwenye kanuni za Uislamu, kwenye aya za Mwenyezi Mungu, kwenye hadithi za Mtume, kwa sababu ninaoongea nao ni watu kwa ujumla. Ndugu zangu, tujiepushe na haya mambo matatu kuyafanyia uzito. Akifa mtu azikwe haraka, akitaka mtu kusilimu asilimishwe haraka, na kumsilimisha mtu ni kazi ndogo kabisa, na mtu kupumzika ni mambo manne yale akifanyiwa basi anazikwa tu haraka haraka, pasi ngoje kitu chochote, tutamfurahisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akitaka kuoa mtu aozeshe haraka, au akitaka kuolewa binti aolewe haraka. Vinginevyo tutapata watoto na wajukuu na vitukuu ambao hawatamfurahisha Mtume siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume anasema tanakahu fatakthuru, oaneni muongezeke muwe wengi. Fa inni, hakika mimi mtume wenu, ubahi bikumul umama yaumal qiyama, nitakuja kujifaharisha siku ya kiyama kwenu nyinyi kwa kuwa ni wengi, umma mkubwa mbele ya mitume wenzangu. Lakini tukiwa na vijukuu na vitukuu ambavyo havimo katika ndoa, tutakuja kujenga taifa baya sana. Ndio sasa hivi ulimwengu unalalamika kwamba watu wameharibika, jamii imeharibika, serikali zinapata tabu, zinatumia gharama kubwa. Tuzisaidie serikali zetu kwa kujijenga katika uimara, kwa kusaidia mambo kama haya yaende kiurahisi rahisi. Ndoa ni baraka, ndoa ni neema, na ndoa ni nusu ya dini ya mtu. Tuwawezesheni haraka watoto zetu wapate nusu, ibakie nusu moja ambayo wataendelea kuitafuta wao wenyewe katika mafundisho ya dini ya Kiislamu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wal afwa minkum.